Itafanya kama jana, tutabarikiwa tena mwishoni.
Asifiwe sana watumishi wa Mungu wote ambao mnaniangalia muda huu na wakati huu.
Angalau na nguo moja moja mahali hapa, lazima inuliwe na mhudumu awabariki sana, nao tunawapenda kwa sababu wanatuinua sana.
Na tamani nichukue muda huu kuwakaribisha katika kongamano zuri ambalo linaendelea kwa Apostle PK hapa mahali Tabata. Ukifika hapa Tabata kuna neema ya Mungu iko na Mungu anafanya kazi kwa ajili ya watu wake.
Sema tena amen. Naona kwamba kongamano hili na wapokezi wao mara nyingi katika mabarikiwa yao.
Naomba nikukaribishe sana usifike. Kuna kongamano limeanza Jumapili na litamalizika Jumapili. Mimi mwenyewe kama Martha Mwaipaja nimekuwa hapa nikihudumu tangu kongamano limeanza na leo tena nimefanya huduma.
Sema tena amen. Naomba usimame kwa miguu yako, nataka tukupe mpango mpango Sema tena.
Sasa natumia hii fursa nikukaribishe kwa ajili ya kesho. Unajua kuna Mungu anayesema kupitia watumishi wake. Sikae tu ukasikia tu ukanyamaza tu kwa sababu moyo wako umeinama.
Bwana mmoja wa mahali hapa ajue kwamba utatoka hapa ukiwa umeinuliwa.
Kuna kesho ambayo Mungu atainua maisha yako na maisha yako yatakwenda kubadilika sana.
Utatoka hapa ukiwa umebadilika.
Natamani nikukaribishe sana kwa sababu wewe ni mtu wa baraka na Mungu anakuwazia mawazo mema.
Utatoka hapa ukajua kweli na Mungu wangu atakuona.
Tabata, unapokuja Tabata kuna kituo kinaitwa Sanene.
Utatoka hapa akijua Yesu ameinua maisha yako.
Hiki hapo ukifika hapo ukiuliza sana kuhusu kwa Apostle PK utaelekezwa tu kuanzia pale.
Utatoka Yesu sema amen. Kwa maana
Ukiuliza wale wa pikipiki utaelekezwa na utafika. Naomba mimi nikukaribishe siku ya kesho, tunaanza saa 9 jioni.
ya mwisho ilikuja wakati walipokuwa ilikuwa yote.
Fika mida hiyo mpaka kuendelea. Waimbaji wengi wa baraka wamekuwa hapa, wengine watazidi kuwepo kesho.
Maana yake kwamba ilitakiwa mwisho kamilisha kwamba bado uko hapa bado.
Kwa hiyo usikose na usipange kukosa, kwa sababu huwezi kufahamu Mungu amekuandalia nini kupitia kongamano hili, kwa sababu siku zote Mungu anaporuhusu watumishi wake tukakutana, basi Mungu ana kusudi na mpango kamili kwa ajili ya mtu mmoja.
Kongamano hili la baraka sana. Kongamano hili la baraka sana.
Nikukaribishe sana, mimi ninakupenda.
Kongamano wewe saa 3 mahali hapa, lakini kuanzia kesho mahali hapa saa 8 mtu wa hapa hapa pia angalau saa 9 na nusu ujumbe ambao waimbaji vijana wengi ili ambao nao tuanze mapema.
Kwa pamoja tutaiona kesho na kesho yetu itakuwa ya heshima. Usiitazame leo inayokuumiza, leo inayokutoa machozi. Kuna kesho utafutwa machozi. Japo vita ni kali, lakini amesema atapigana kwa ajili yetu. Usiogope, yeye ni Mungu, atakufuta machozi. Karibu sana. Asante.